Tunapozungumzia issue ya series au movie ni kitu ambacho kinakufanya una relax kipindi una stress, unataka kujifunza jambo limekushinda, kuna jambo yani, unapoangalia series sometimes huwa ina tabia ya kuexchange zile mindset zako, labda unateseka na kitu fulani, ila kupitia movie fulani naweza nikajifunza kitu na nikarudi katika normal situation. Kwa hiyo kwenye Binti Yangu ni series ambayo unaweza ukaenjoy, pia unaweza ukajifunza mawili matatu kupitia series hiyo ya.
Okay. Sawa. Mimi napenda sana kuigiza mle mlemavu.
Ah, asante.
By the way, unaigiza na dada mmoja anaitwa Sonia, ni mshikaji wangu sana.
Sonia.
Yeah.
Sonia ni mdogo wangu. Yeah.
Ni mshikaji wangu, lakini nilijana naye zamani Facebook enzi hizo nini.
Au ulimrukia nini? Amchelewaji.
No, yaani naye Sonia ilikuwa kitambo, ilikuwa 2016, mimi niko form 2 nafikiri. Ilikuwa kanzi darasa moja.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2016.
Ah, 16 mimi nimeshaingia kwenye tasnia.
Lakini bado wewe bado hujaanza kumiliki YouTube ilikuwa.
Nilikuwa namiliki YouTube.
Ila moto ulikuwa hujakubali.
Moto ulikuwa umeshakubali, isipokuwa tu nilikuwa sitazami sana na Watanzania. Mimi nilikuwa na akaunti na subscriber milioni 2 2016, kipindi najiita Timua TV. Mwishoni mwishoni akaja akafungua jamaa mmoja anajiita Timamu TV. By the way nilihisi amechukua jina langu, ame exchange Timua kwenda Timamu, lakini baadaye wakaja wakaniambia wana kikundi chao kinaitwa Timamu, nika cool down, lakini nilikuwa na akaunti ambayo walikuwa wanatazama sana watu wa nje ya India, Pakistani, na nilikuwa natengeneza viklipu vya dakika moja moja mbili. Thumbnail kidogo zilikuwa kali, sio zenye maadili. Kwa hiyo kupata viewers kwenye video moja, viewers ya milioni 10, 15, 20 mpaka 100 ilikuwa kitu cha kawaida. That's why subscribers walikuwa wengi kushinda jina langu kwa Tanzania. Yeah.
Ulikuwa unakota sana kipindi.
Yani of course ya wewe kwa sababu ni first time tuna meet, ile unaweza ukauliza asilimia kubwa ya watu ambao tuko nao kwenye industry, naweza kadiriki kuwataja kama vile Clam Vevo, Steve Mweusi, wanajua ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kuchukua ujuzi kwangu, unafanyaje kabla hajawa wao. Of course nalizungumza mbele ya hadhara kwa sababu ina ukweli 100%.
Wanakutisha sasa hivi?
Eh?
Wanakutisha?
Ah, hapana, hatuishi kwa kutishana, isipokuwa tu industry unajua ina vitu vingi, hatuishi kwa kutishana.
Maana unaona vijana sasa hivi ni wa moto, akastuka yeye mwenyewe akasema eh bwana.
Of course naweza nikawa hivyo hivyo. Ngoja niongee kitu kimoja. Kabla kipindi nafanya 2016 17, kameramani wangu alikuwa ni yule unayemuona huyo, ndio alikuwa kameramani wangu. Kwa hiyo tumemeet hapa, ameshangaa sana, Baba Joan, baki nakuona kwenye TV tu ndugu yangu. Kaambia na wewe tayari umedevelop kama hivyo, na kamera kubwa ile pale, kapata endorsement hapa, maisha yanasonga. Yeah, of course.
So wewe na digital Baba Joan umeanza kugusa kitambo.
Yeah, of course. Si nikapitisha pitisha maneno, ni kweli kitambo, ila tunajua mambo yana tabia ya kuexchange. Ilifikia hatua nikazima kabisa kwa sababu ya chuo. Nimemaliza chuo nilivyorudi 2020 kabidi nijipange. Nimekaa miaka 2 niko najipanga ili nirudi vipi. Nilivyorudi ndo nikaja na movie ya Mwalimu Mgeni ikaitika kweli, nikasema hey, kumbe hata huku kweli mambo yanaenda. Ikaitika, nikapata mashabiki tofauti tofauti Tanzania ya Baba Joan hiyo.
Hapo ulifungua platform nyingine.
Hiyo Baba Joan nimefungua 2000 na miaka 2 tu sasa hivi. Ndio imetimiza miaka 2 mwezi.
Hadi sasa ile.
Ah, distance hapana. Mimi nimepoteza chaneli nyingi unajua. Yaani siwezi nikakueleza ukaelewa. Labda tuzungumzie mambo mengine. Ili ukitaka tuyazungumzie haya, hiyo ni private of course.
Ndio kamera.
Tunaweza tukafunguka sana. Of course.
Kuna changamoto nyingi ambazo umezipitia mpaka
Sana sana. Yaani mpaka leo hii unafanya interview na Baba Joan na vitu vingi ambavyo nimevipitia sana. Watu wanavijua sana, sema sio mwepesi sana mimi kuviongea kwenye interview kama hivi hapa.
Wako katika cycle yako.
Ya na Steve Mweusi, ni watu ambao kwenye cycle yangu, sema zile swaga za kusema sio nini nini kwenye vyombo vya habari kama hivi nilikuwa sina, ila tathmini nilionayo inanilazimu niwe nayo sasa, niyazungumze ya ukweli ya uongo
Ili mradi.
Basi lazima of course kama kitu ya maisha.
Sawa, as a producer sasa hivi.
Yes.
Moja ya changamoto kubwa ambayo wasanii wengi walikuwa wanapitia zamani ama baadhi wengine wanapitia ni malipo. Huwa unazingatia malipo kwa vijana wako?
Malipo, kuna mazungumzo, hii ni sanaa. Yale malipo sidhani yanaweza akamfikisha mtu kwenye malengo yake, isipokuwa kile kitu anachokitengeneza, mazingira yale, Kinaweza kikamfikisha mahali anapotaka yeye. Malipo tunawapa, lakini ni kama wewe uwe mwalimu labda wa shule ya msingi unalipwa 350,000. Ili ujenge ni lazima uchukiane na ndugu, wazimie simu, wabloko, yani ukae takriban hata miaka 2 bila kuzungumza na familia, na wewe ujinyime pia, usivae ule vitu ambavyo havitakiwi kuliwa, ndio ufikie nchi ya ahadi, itimize malengo, ujenge kanyumba kamoja kenye vyumba viwili, umeelewa? Kwa hiyo ni halikadhalika na kwenye sanaa ni hivyo hivyo, hata umlipe mtu 500,000, 400,000, 300,000, kwa sababu mishahara yetu ina range humo, umeelewa? Mtu hawezi kufanikiwa kwa sababu unapokuwa msanii lazima uvae, ufanyeje, ununue. Kuna ndugu anakuambia tunakuona sana kwenye TV, kwa hiyo sisi unatutumia nini huko? Kwa hiyo unakuta ni ngumu hiyo kumfikisha mtu kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo inakulazimu aweke sawa, aelezwe ni misingi ya sanaa ni nini. Kwa hiyo kuna namna ya kuwaweka sawa wasanii na pia maokoto kidogo kidogo tunawazingatia. Yeah, of course.
Sawa. Kuna namna yote mashabiki zako huwa wanalia wanafuata DM kwa ile character ambayo unacheza kwenye Binti Yangu.
Wengi sana, wengi sana. Na kuna mmoja alitoka Sweden, tulienda pale kwenye birthday ya Steve Mweusi. Kuna mama mmoja alikuja na familia yake, alifika ananiangukia, anasema siamini kama nimekutana nawe Baba Joan. Character uliyocheza kwenye Baba Yangu Kipofu imelenga maisha yangu ambayo nimeishi na mume wangu. Kwa hiyo siamini. Yule mama kwa kulia sana alizama mfukoni, alitoa kibunda cha shilingi milioni 1 akanipa kama asante. Nikasema I say, kumbe sanaa inalipa. Nilifurahi mimi mwenyewe. It is a true story, sio kwamba labda nime create story hapa, yani ni ukweli kabisa ninachokizungumza. Yeah.
Okay, sawa. Kumbe watu wana feel the pain kwenye produce kitu eh.
Yeah, na mimi navyoigiza sipendi niigize afu mtu ajue huyu yuko anaigiza. Napenda niigize yule asiyenifahamu akiniona vile ajue niko vile vile. Kama ni kipofu basi ajue ni kipofu kweli, kama ni kilema ajue ni kilema kweli. Na napendaga kucheza uhalisia. Unajua kuna watu mpaka sasa hivi wanaamini mimi ni kipofu eh. Kwa sababu ukiangalia zile mboni nilidiriki kuvaa zile mboni mimi za vipofu zile. Ninunua kipakti kizima 390,000 hospitali. Kwa hiyo kila ninapoingia kwenye simu zangu navaa, baada ya kutoa hapo nauoga machozi yanatoka sana. Yaani naumia, lakini sasa nataka uhalisia. Ni lazima nifanye hivyo kwa ajili ya kuwavutia watu wengi. Ni kipofu basi anione ni kipofu. Na kwa sababu kuna vipofu wengi wanapitia zile hali ambazo nilikuwa nazipitia mimi, wanajifunza, wengine wanapata moyo kama nilivyokuwa nafanya kwenye movie yangu.
Sawa.
Yeah.
Kumbe uko unavaa kabisa zile nguo unanunua kabisa.
Nimenunua zile 390,000, nimenunua kipakti. Of course.
Kila unapoingia inabidi uvae.
Yeah, of course.
Lazima tunakutesa pia.
Na inauma sana kwenye kuitoa.
Kwenye kuitoa
Kuivaa machozi machozi yanatoka wanafutafuta, ila kwenye kuitoa lazima nikaze kaze kichwa. Kwa hiyo nikitolewa zile sini ambazo mimi sihusiki, naambia director nendeni mkaendelee, naenda kulala. Nikijisikia afadhali baada ya kumaliza nani edit, nikijisikia afadhali nitakuja location. Kwa hiyo ikawa hivyo ndio maisha.
eh, lake hela ya moto eh.
Ya moto ndio hivyo sasa, tushaamua kwa wasanii lazima tufanye hivyo, ndio sasa
Sasa asante sasa ya moto sana.
noma sana.
Okay.
Yeah.
Kwenye Binti Yangu pia kilema nini vile.
Kilema pia watu wanaamini mimi ni kilema, isipokuwa waga na wafanya kama surprise, wanakutana na mimi, hey, Baba Karobo, ina maana unatembea? Nikamwambia jamani, pale si tunaigiza tu. Ana si kama kweli kabisa, ambia ndio vile sisi ni wasanii, lazima tuigize uhalisia kwa ajili ya kuleta ujumbe kwenye jamii kusudi tuliokusudia ya.
Okay. Sawa. By the way, kwenye ile Binti Yangu ni mtu gani au character gani ambaye ingekuwa ni in real life ingekuwa ni kweli ungeomba Mungu akuweke naye mbali?
Kwanza ile ile ya kwangu tu aniweke nayo mbali, ile ile ya kwangu, kwa sababu mimi nimeparalyze na nina mwanamke na mwanamke anataka huduma yake, licha ya huduma ya chakula na vitu vingine, kuna huduma ambayo ilifanya mimi na yeye tukutane, anaitaka. Kwa hiyo kile kitendo cha mke wangu anaenda kwa wanaume wengine, najua kabisa huyu kaenda kulala kwa mwanaume mwingine, afu naendelea kumkaribisha, it is pain bro. Yaani una mwanamke na unajua anaenda kulala na wanaume wengine afu anarudi kwako kukuletea, yaani inauma sana. Kwa hiyo kama ingekuwa kwenye real life ningemuomba Mungu aniepushie mbali sana hilo swala. Yeah.
I say. Na kitu gani ni character gani ambayo ungetamani Mungu akuweke naye mbali mle ndani?
Aniweke naye mbali kwa real life bado ni huyo Mama Karobo.
Eh.
Pamoja na matatizo hutakiwi kukaa mbali. Kwa mfano kwa yeye ndo angekuwa na matatizo hayo, Ilikuwa ni haki mimi nikae naye mbali? Hebu assume wewe umeoa, mlivyoana wote mlikuwa wazima, una macho na masikio na macho na masikio, yaani kila kitu kipo complete, na mkaishi kwa muda fulani, mnapendezana, afu bahati mbaya wewe ukapata matatizo, unafikiri anapaswa yeye kukimbia au akufariji kwa matatizo yaliyokukuta?
Inabidi akufariji faraja ya kwanza.
Basi character ya Mwakalobo ningeomba Mungu aniepushie mbali.
Okay.
Yeah.
Amina, Mungu atende miujiza hiyo.
Asante sana.
Sawa, kwa kumalizia, pengine kuna watu wanatamani kuona ukiigiza tena labda kuwa karibu labda au mshirikiana na kina Cram katika tamthilia. Hiyo kitu msha kujaribu kama nyinyi maproducer wa hizi kwenye hizi YouTube na nini?
Tumeshajaribu na tuliandika filamu moja ilikuwa na masaa 2 tumeshaiandika ipo, ila sasa arrangement ile kwamba nani ashiriki nani asishiriki ndio bado kuna mvutano mvutano na
YouTube ya nani?
Kwenye YouTube ya ilikuwa tulikuwa tunasema tuweke kwenye YouTube ya Ahmed Chande ile ndio tutaka tuiweke, of course, lakini bado kuna ule mvutano, na sio mvutano kwamba watu hawataki, isipokuwa unajua kila mmoja ana YouTube yake. Kwa hiyo kila mmoja kila inapoitwa leo yuko busy kuifanya YouTube yake endelee kushine, unajua. Kwa hiyo ile kuvutana vutana unakuta hebu tutulie kwanza, yani bado kule kuvutana vutana, kila mtu yuko busy na mambo yake. That's why hatujalikamilisha, ila movie imeshaandaliwa ipo, ya na story ipo kabisa, makaratasi yako nyumbani kwangu.
Okay.
Yeah.
Mimi bado nakushukuru sana my brother for your time.